Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, uko nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, na pia kwa kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo ninakupandishia muda huu. Na nikuletee taarifa kuhusiana na kile ambacho amekizungumza rais mpya wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa Mhashamu Wolfgang Pisa OFM Cap, baada ya kukaribishwa na askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya ambaye pia ni rais wa TEC aliyemaliza muda wake. Ni hayo yote yamefanyika katika kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Kurasini, Dar es Salaam, wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kutangazwa safu mpya ya uongozi wa TEC. Adhimisho hilo la ibada ya misa takatifu liliongozwa na Mhashamu Askofu Gervas John Mwakyolile Nyaisonga. Karibu tupate ujumbe uliotolewa na rais mpya wa TEC Askofu Pisa. Karibu.
Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais aliyemaliza muda wake, wapendwa mababa maaskofu, mapadre, watawa mlioko hapa na ndugu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyotangaziwa, baraza kama mapokeo baada ya wale viongozi kumaliza muda wao, basi jukumu tumepewa au tumeombwa au kuwezeshwa kwamba tuchukue wajibu sasa. Uongozi mpya unavyoanza, kila mara watu na matarajio yao, lakini itoshe tu kusema kwamba kanisa ni taasisi, lakini kiongozi wake ni Kristo mwenyewe ambaye ni kichwa. Sisi ni mwili wa kanisa. Kabla ya matoleo kuna sala, kila mara tunasali, ingawa haitangazi moja kwa moja. Padri anasema, Mungu wewe uliyekubali kushiriki ubinadamu wetu, utushirikishe umungu wako. Kama rais aliyemaliza muda wake na kiongozi wa ibada yetu leo alivyoeleza kwamba jukumu kubwa la kanisa ni kutangaza ufalme wa Mungu, basi na kumfanya huyu ambaye yuko ndani ya kanisa awe mtakatifu. Nafikiri bila kupoteza hiyo dira, tumwombe Mungu kwanza tutimize huo wajibu sisi wachungaji wakuu, lakini pia kila mmoja wetu na ile hali ya kuvutwa. Lakini hapo pia huwezi kumkomboa mwanadamu kiroho bila kuangalia hali yake ya mwili. Ndio maana kanisa linajishughulisha na mambo mengine ya elimu, mambo ya afya, lakini tunahitaji pia kwa ajili yetu. Makuu ya Baraza la Maaskofu, mafanikio makubwa ya baraza, sisi sawa ni uongozi wa juu, tunategemea secretariat ambaye wako hapa mbele. Tunaye katibu mkuu, Mliyofanya mpaka sasa, lakini ni wazi kwamba ili baraza liendelee kufanya vizuri kazi yake, bado tutahitaji kujitoa sadaka kwenu, tukishirikiana. Lakini hayo yote itakuwa ngumu, mafanikio yake yatakuwa magumu bila tukimweka Kristo pembeni. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni wa kwanza, kama kiongozi wa ibada alivyotuongoza. Basi tunaomba sala zenu, pamoja na kuwa mna wajibu wa kujiombea nyinyi, kuombea uongozi mpya, kuombea baraza na kuliombea kanisa letu. Nashukuru uongozi uliomaliza muda wake, na pongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Kila mara nafikiri viongozi wapya wanapongezwa, lakini kimsingi nafikiri wangepaswa kupongezwa wale waliomaliza muda wao, kwa sababu wamefanya kazi kubwa na wamemaliza. Baba Nyaisonga, tunakupongeza kama rais wetu wa baraza aliyemaliza muda wake, na aliyekuwa msaidizi wako Askofu Peter kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Lakini pia bado tutahitaji ushirikiano, tutahitaji maelekezo, tutaendelea kubisha hodi kwenu mbali sala. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naam, haya ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri katika adhimisho la ibada ya misa takatifu iliyoenda sambamba na kutangazwa kwa safu mpya ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, na misa hiyo ambayo imefanyika katika kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, makao makuu ya TEC Kurasini, Dar es Salaam. Na nikushukuru kwa kusafiri nami. Asante sana na sauti sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na wengine pia waweze kupashwa habari hii. Lakini maua yako mengi sana kwa kuendelea kudondosha komenti yako. Mimi sina la ziada, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Bye bye.